Na wewe hivyo ndio Mungu anataka. Lakini ukiona kanisa wigi mikorogo, angalia madhabahu hiyo mara mbili mbili. Usisite kutoka. Usiogope, Mungu atakutetea kwa sababu nakimbilia kwenye kweli. Amina. Ukiendelea kukaa sikulazimishi. Na kushauri tu kama mchungaji, basi usinichukie na kueleza iliyo kweli. Tuambie Yasini, mikorogo, mawigi, hivi ni vitu gani mlivyokuwa mnafanya huko kuzimu?
Hivyo ni mchanganyiko wa vitu vingi sana. Kwanza mafuta ya mwanadamu unakamua unachanganya mle. Pili, unatafuta kuna mnyama mmoja huwa kumuona sio rahisi kama wewe mwanadamu wa kawaida. Yule mnyama anatafutwa porini anachanganywa mle. Pili, kwa tunazalisha nywele kupitia mtu ambaye umemfufua kwa kupitia we kumuua. Unamuua yule mtu unamfuga kwa kipindi ambacho unataka. Anafuga zile nywele zile kwa kiwango ambacho unataka. Kwamba rasta za aina gani ama unataka kutengeneza mfumo wa aina gani. Ndio unakata yule mtu zile nywele unazipeleka kwenye mashine unatengeneza kawaida. Basi.
Inakuwa product kutoka kule inaletwa duniani.
Ndio, Kule kuna watu ambao wana biashara zao, watu wakubwa.
Wanakuja kufuata bidhaa kuzimu.
Wanakuja pale kufuata bidhaa pale zinatengenezwa zikiwa na vitu, lakini zile bidhaa zinatengenezwa kwa ajili ya kukamata watu, kwa sababu kule unaponunua ile bidhaa ukawa nayo kule unaonekana kwamba huyu ni mtu wetu. Kwa hiyo jaribu lote linalokuja kutoka kule mpaka wewe ulipate kule, unakuwa unaonekana kwamba huyu ni mtu wetu, yuko sehemu fulani, wako sehemu fulani. Kwa hiyo unakuwa unajulikana. Kwa vile vitu vinakuwa vimetengenezwa kwa ajili ya kutega watu, kuwakamata. Kwa hiyo siku, mwisho wa siku ndo naona mtu anabadilika ngozi, mwisho wa siku hawezi kupona mpaka afe tu. Mpaka afe, kwa sababu kule anakuwa ashakabishwa mkataba.
Sikiliza hapa kwanza kidogo nimalizane na huyu bwana Yasini. Yasini huyu alikuwa kuzimu miaka 13 Freemason. Amepindua magari, ameua watu, ametumwa kunyonga, akiwa na hasira kidogo, kimkasirisha akifanya hivi, umekauka, umeteguka mkono, maumivu yasiyoisha. Alikuwa na vituko visivyo na mwisho. Mafuta mlikuwa mnayatengenezaje kwa kukamua ngozi za watu?
Ukishamuua yule mtu ambaye unataka kutoa mafuta, unampeleka, kuna vitu vimetengenezwa kama bakeri.
Ovena.
Unamweka pale, unamnyunyizia dawa, unamweka pale juu, mafuta yenyewe anajitoa kumimina kwenye kile kikarai. Anajitoa yenyewe tu, anabaki nyama na mifupa ile ndio inabaki sasa. Kisha toa yale mafuta yale, unayapeleka kwenye kifaa ambacho ndio unatoa kuyaweka kwenye chupa. Ila kuna vingine unachanganya. Hizo unaweza kuwa unataka kutengeneza kama hizi rosheni wanapaka kina mama, unataka kutengeneza mafuta ya kawaida ya kujipaka, unachanganya hivyo.
Kwa hiyo mafuta yale unayachukua kutengeneza shida za kina mama.
Asilimia hata wanaume pia wapo wanaume wengine unakuta mwanaume kajipodoa yuko vizuri tu kama mwanamke. Sio kwamba ni mafuta ya kina mama tu, hata kina baba wanajipaka. Lakini baadaye analeta madhara.
Mnawatengenezea shida kupitia mafuta.
Ndio mafuta.
Baadaye inakuwa packed kwenye maboksi.
Maboksi yanasambaa sehemu mbalimbali. Sehemu mbalimbali sana sana. Lakini kwa sababu mtu unakuwa haujui kitu gani unatumia na kinatoka wapi. Ukiangalia kwenye kopo pale umeandikiwa labda kampuni fulani, lakini sio hivyo.
Sio hiyo.
Sio hivyo.
Nyinyi akina mama mnasikia akina baba? Mtulie. Mungu ameumba mkiwa wazuri na rangi zenu. Nywele zako hizo ndio asili ya Mungu, hizo zingine ni za bandia. Hebu tuambie watu wanaweka rings maeleni, masikioni, mikufu mpaka miguuni kwenye vitovu.
Hao ndo kipindi tuko huko ndo watu wetu. Hao ina maana hata ukija kama hapa Karagwe ukamwangalia mwenye reni hivyo unaweza kukaa naye kama vile rafiki yako na hakujui wala hata umjui. Tayari unakuwa ushapata level fulani kwamba kumbe na ushirika fulani. Hata ukienda kumuomba chakula atakupa tu bila kujua. Utamuomba tu chakula atakupa. Wale watu wanapendwa sana kule ndo akisha mfano kama umeagizwa kwamba mkoa fulani ndo kuna washabiki wengi, tunataka watu kama 20 ama 30. Wale ndo wanaenda kule kucheza kama mziki kufurahisha labda wageni wanatoka kama Zambia ama Nairobi ama Burundi ama Rwanda, wale ndo wanaenda kuburudisha wale.
Ndio maana wana mapete, wana maringi makubwa yale ni kwa ajili ya nini? Mnaweka dawa mle.
Ndio. Wale ndo wanakwenda pale kuburudisha wale wageni wanaokuwa wamekuja pale. Kwa hiyo mgeni akimpenda atamchukua tu, ama hata anaweza akabadilishwa akaagizwa huku akaja kufanya mambo mengine ambayo sio sahihi, aidha kuwa kama shoga kwa ajili ya kukamata watu, anakupeleka chumbani kule anakutoa kafara pasipo mtu yeyote kujua hivyo.
Kwa hiyo Roho za ushoga zile zinapandikizwa kwa watu.
Inatengenezwa hivyo. Asilimia kubwa zinapandikizwa sana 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 sana, zinapandikizwa.
Mtu
Unaweza ukapandikizwa wewe ukiwa bado umo tumboni, umeona wewe mwanamke una tumbo, ukapandikizwa ile mbegu wakati kwako haipo wala kwenye kwako haipo, ukamzaa yule mtoto, baadaye akaja kubadilikia akawa na tabia za ajabu, mwisho akakuondoka pasipo kujua ameenda wapi. Hivyo
Sikiliza maneno hayo,
anapandikizwa.
wanapandikizwa. Hebu tuambie watu wanaovaa masuruali hawa wanawake.
Hao ndio watu wazuri sana, ndio nimekuambia kwamba hao ndio waonyesha show kule. Yaani kule ukisha kama hivi wewe ni mwanaume unavaa mlegezo mbaya sana na usipenda. Ukiona mtu wa hivyo, kama una ushauri wa kumweleza, mweleza avae nguo vizuri, apandishe. Kama ninavyosema mchana huu wewe unauona ni mchana vizuri, unatembea unafanya mambo yako, lakini mchana huu kuna watu wanafanya mambo yao mengine. Kama unavyoona mtu anaenda sokoni anaorodhesha ushuru 200 300, na anapita barabarani anaangalia watu wake. Akikuona
Amen. Jamani, kumbe ukivaa mlegezo sio mzuri.
sio nzuri, sio nzuri. Tunavaa pasipo kujua, sisi tunaona ni hali ya kawaida, urembo. Mtu akikuona atakupenda. Sasa wewe fikiria mtu anakuona unavaa mlegezo anakupenda, wewe ni mwanaume na yeye ni mwanaume mwenzake, unategemea kitu gani? Wewe kule ni mwanachama. Kule wewe ni mwanachama.
Aha, anaweza kuingizia roho ya ushoga. Hebu tuone nje kule. Kamera sioni kama mnashuti nje, sijui inakuwaje. Ni giza. Haya, basi tokeni tukae ndani. Sasa sikiliza. No, wanawake mnaovaa masuruali ni hatari sana. Shetani anakutambua kwa vitu vyake alivyokupa.
Ndio.
Ni chata. Ndio maana anaweka ringi, anaweka vitu vingine ambavyo havihitajiki mwilini. Ukivaa kule unakuwa mwanachama, ni mshirika wa kuzimu pasipo kujua. Tuache vitu hivi. Tuliookoka hasa tuache vitu hivi. Niambie, hivi mtu unawezaje kutoa mimba yake?
Mwanamke, mimba unaitoa vizuri sana. Mwanamke unaweza ukamwangalia, aidha asilimia kubwa huwa tunawategeshea sana sana mahospitalini. Hospitalini pale anapokwenda kupima kama kliniki ama kwenda reba kujifungua ama majira hayajafika ya kuweza kujifungua, mimba unaitoa vizuri sana tena bila tatizo lolote lile.
Unafanyaje?
Ile mimba ukitaka kuitoa unamwangalia mapema kabla bado hajabeba ule ujauzito. Ukishapata kitambaa chake anachokitumia anapokuwa kwenye hali yake
ya hedhi,
ukikipata kile pale, ukapata na mzizi wa mpapai. Mpapai upo, mpapai unawekaga mapapai ya kuninginia hivi, au sio kama ya kawaida ambayo yameshika kwenye mti, yale yanaweka nani kama yananing'inia. Sasa ukipata ule mzizi wake ukachanganya na ile nguo umepata kule, ukaenda ukavifukia kwenye mafiga pale kwake anapoishi, eza jiko, anapoweka jiko eza mafiga. Ukishapata ile nanili ile damu yake ile ambayo inakuwa imeshika pale kwenye nguo ile, ndo kila kitu, jointi za mwili zote za mwanamke sana. Yaani ile damu inayotoka ile kwa sisi ambao tumekaa kule, yani ile kitu ina thamani kubwa sana. Unaweza kuchukua hata uzao wake wote. Kwa hiyo ile dawa ukishaitengeneza vile, unamvizia vyovyote vile, yule mtoto anazaliwa anakuwa na kucha, atakuwa na nywele, atakuwa na macho. Sasa unatafuta vitu ambavyo mamake atamzaa navyo, aidha ni nywele atakuwepo nazo, unachana nywele za mamake, unaweza ukamwijia usiku ukamchukua ama kumsuka ukazipata pale vile, unachukua na kucha vile, unavichanganya, unaviweka pale juu ya chini ya jiko, visiguswe moto, vipigwe ule ujoto joto wa moto mpaka vikaukie. Unavichukua unavisaga. Ukishavisaga utatafuta njia yote ya kuweza kumpata. Ukishapata njia ile, utamtegeshea labda ni shoga yako ama ni rafiki yako, atakuja pale atakuwekea iza kwenye chai, kwenye chakula, kwenye soda, utakula. Utakapokula wewe utakuwa unajua kwamba hii mimba na hizi papai zilizoko hapa juu, papai haiwezi kumaliza miezi 7. Ikizidi sana ni miezi 3 miwili na nusu, itadondoka. Ile papai huwa na tabia ya kudondoka. Ile papai ikidondoka tu, na ile mimba itakuwa imekomaa. Unaona, itakuwa imekomaa, imefikia ile majira miezi 3, 4, 5, 6.
Na yenyewe inadondoka.
Na yenyewe mimba inadondoka.
Tena kuna muda mwingine anaweza kaa anatoka hata shambani tu anafanya kazi, hajashikwa uchungu wowote, wala hajapigwa, hajaumia, ile mimba ikatoka tu ghafla pasipo yeye kuelewa chochote kile. Sasa hiyo mimba inatoka kwa staili hiyo, kishampa ile dawa ile akainywa, yaani muda hapo hapa ile litakomaa likadondoka, ama ikawepo mtu akalipiga, aidha na mwezi mmoja na miezi mitatu na miezi mingapi, ile mimba mpaka itoke. Kwa sababu unachokuwa unalenga hizo asizae, aidha unalenga kile kijusi alichonacho utengeneze mambo yako nataka, ama muharibie ndoa tu, ama muharibie uzazi tu, mishipa ile siweze kufanya kazi, vitu kama hivyo, mimba ile inatoka.
I say, papai ikidondoka na mimba inadondoka. Sikia sayansi ya kiroho. Sikiliza, hebu niambie, kama mtu unataka vuje damu mfululizo isikatike.
Vile vile unachukua hiyo hiyo damu ya kwanza ambayo hajapitisha hata siku mbili tatu, yaani ndio ameingia leo, kwa sababu kama sisi tulikuwa na taarifa, unajua tu unaweza ukapita hata kama sokoni ama wapi, unajua tu wanawake ambao wako kwenye hali zao, utawajua tu kwamba huyu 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 huyu, utatega tu.
Ukiangalia hivi unaona kabisa.
Unajua tu, yani unajua tu kwamba huyu huyu huyu, hata kama ni mwanaume ana matatizo fulani ambayo unaendana nayo kwa ajili ya kutengeneza dawa, utajua tu mwanaume ndo hivi.
Unachukua damu ile.
Yaani utamtegeshea tu mpaka utaipata tu.
Damu
Sana sana huwa tunatafuta urafiki kwanza. Urafiki, ukishapata urafiki tu, yule mtu mpaka umpate. Unaona, mpaka umpate tu kivyovyote vile unavyotaka. Kwa hiyo ile damu kisha ipate ile ya kwanza ile, ile ya kwanza ile, ukaipata tu ile dawa, unachokifanya, ile damu unachokifanya, unaikwangua kwenye kile kidaso ama kwenye ile nanili anayokuwa amevaa siku hizi wazungu unaikamua.
pedi.
Kuna dawa unanyunyiza yani inajitoa yenyewe pasipo kutumia maji wala nini. Unaweka ile dawa yenyewe inajichuja yenyewe inadondoka kwenye kile kifaa ambacho unakuwa nacho. Unaona? Ukishapata hapo unatafuta huyu nguruwe huyu. Huyu nguruwe mnampenda sana kumla, mnaona ni nyama nzuri, lakini yule nguruwe ni hatari sana. Hatari sana.
Kwenye mambo yenu ya kichawi.
Hatari sana, hatari sana. Mtu unakuta eti anatafuta mfupa eti anaweka kwenye nyumba eti anazuia majini. Hilo waga mnadanganyikaga tu.
Hakuna mfupa wa nguruwe unaozuia majini.
Ndo, yani tena ndo nakaribisha kwa sababu wale watu wamelaniwa. Sisi kule hatari sana, usipende sana. Kama unakula, kula kwa kuburudisha moyo wako, lakini unakula kitu hatari sana. Sio nzuri sana. Ile kitu hata wanaofuga, fugeni kwa maslahi yenu tu, lakini sio nzuri.
Sawa sawa. Ukimchukua nguruwe unamfanyaje na damu?
Yule nguruwe kisha mchukua, yule nguruwe uje umchunguze asilimia kubwa, kama wewe umefuga sana, yule nguruwe na yeye ana tabia ya majira fulani, anaingia kwenye hali ambayo
Kwenye hedhi.
anatoa damu kabisa. Sasa ukipata ile damu ya nguruwe, ukaipata ile, ukapata na ule ubongo wake wa katikati, Mungu akakusaidia ukaupata, ukavichanganya, unaona, na ile damu uliochukua ya yule mama yule ukavichanganya, ukatafuta na nyoya iza kwenye kwapa ukuza kwake yule mama, ukampa mishipa unaitoboa.
Sawa. Unaitoboa.
Ile mishipa unaitoboa.
Kwa hiyo anakuwa anavuja mfululizo.
Yaani kila masaa unayotaka wewe anavuja tu yeye. Kila anapoingia kwenye hali yake ya kuchemka, anataka kubadilika hivyo, ile damu inakaa, ina maana hawezi kumpata mwenzake. Kwa hiyo mpaka atamchukia tu, mpaka amchukia, hata kama ni mtu wake, labda Mungu alikuwa amemsaidia, amejipatia mwanamume akaweza kumsaidia ili aweze kuendesha maisha.
Mpaka mwanaume.
Sasa wewe umechukia na ile na nili ile ndoa, labda anataka kufunga, upendi, utamwekea hilo tatizo. Sasa na mwanamume akishakuona na hilo tatizo, atakukataa. Utakuta binti mzuri yuko hapo hapo.
Kwa hiyo kumbe kwenye maharusi haya ni hatari sana.
Sana sana sana.
Wachawi wanakuwa wengi kwenda kuroga
Yaani mchawi nilisema hospitalini, mtoni, stendi, gereji, kwenye maharusi, sasa humo ndo penyewe, humo ndo penyewe sana sana.
kwenye maharusi, kwenye baa. Ngoja kidogo. Kwa hiyo mtu anavuja damu moja kwa moja.
Yaani hawezi kukoma, labda akimbilie maeneo kama haya, Mungu amsaidie kwamba aje kama hivi, kama sisi tumekuja hivi tunalia tupate uponyaji, labda aje hivi hapo sawa.
Piga makofi, piga makofi. Mnaoenda kufunga ndoa muangalie elimu hizi. Mnaorogwa hawa jamaa wanakwenda mpaka kwenye misiba, kwenye mazishi utawakuta. Kwenye mikusanyiko yote mnafanya nini? Wanakusanyika na wao wanakuja.
Wanapewa kazi ya kufanya, na wengine wamo wachawi. Sasa mnaangalia huyu bwana anasema vitu gani? Semina hii mjisalimishe. Kama unaroga, unapaa juu, wewe hujamfikia huyu. Huyu kabadilika, huyu ana nguvu ya kubwa sana. Wewe anayepaa juu mchakula maiti ni bwana wadogo hao. Hawana cheo chochote. Huyu kajisalimisha, ana cheo kikubwa kwenye uchawi, kakiacha. Hebu nyinyi wachawi niangalieni huko. Mnapaswa kujisalimisha ili Mungu awaondoe mizigo hiyo. Leo ndio tunaanza, lakini lazima tukifika mwisho hapa tunataka kuona wachawi. Tuje tuwatue mizigo mlio nayo, Yesu awakomboe kama alivyomkomboa huyo. Mshike jirani yako mwambie, wewe mchawi umesikia? Haleluya. Sikiliza. Sikiliza. Aha. Sikiliza. Anachozungumza huyo. Anachozungumza huyo. Damu inatoka mfululizo. Amina, haikomi kwa sababu anataka kufarakanisha na mmeo anayekusaidia. Uvuje damu, mume hawezi kukuingilia, basi anakata tamaa. Ni kweli? Mwanamke gani ambaye ana ushirikiano kitandani anaondoka? Lakini aliyemroga ni nani? Ni hao waliokuwa wachawi. Mnaafua vidaso, mnaviweka hapo kiolela, wanabeba. Mtoto kitovu akiwa anazaliwa, kile kitovu mnakifanyia nini?
Sasa ile ni kama dhahabu. Yaani hiyo ni kama dhahabu, yani dhahabu sana. Ile ni kama dhahabu I say.
Mnaifanyia nini?
Ile inafanya mambo mengi sana. Inafanya mambo mengi sana.
Tuambie.
Yaani ile inafanya mambo mengi sana. Unaweza ukamfunga mtu hivyo hivyo kizazi. Unaweza ukamlemaza mtu akaparalaizi. Unaweza ukamfanya mtu akakosa akili. Unaweza ukamfanya hata yule mtoto aliyezaliwa asitoke mahali alipo, akue, asitembee kwa ajili ya kumkomesha mzazi wake. Aidha napo ni kafara, kwa sababu hivi vitu vinatofautiana. Kafara hizi zinatofautiana. Unaweza kumtoa mtu ni kafara bado anatembea. Ni taira, hana uelewa wa kuweza kumudu vile vitu. Naona? Kwa hiyo vitu hivyo vinatengenezwa na kile kitu kitovu.
Kitovu.
Unaweza kumfunga hata mzazi wake pia asiweze hata kusafiri mahala popote pale. Hata mtoto wake akiugua tu ni hapo hapo. Hatoki kwenda popote.
Kitovu hicho.
Kitovu kibaya sana, ile ni dhahabu. Sisi tulikuwa tunaita dhahabu sana. Ile unaweza kutengeneza mambo mengi sana, mambo mengi sana.
Kwa ndio maana kule hospitalini inabidi kuwa makini pia.
Sana sana.
Kwa sababu hata wale wazalisha pia ni kampuni.
Asilimia kubwa, ndio maana nimesema hospitali, gereji, stendi, hawa ni lakini sana sana asilimia kubwa hospitalini ndiko mambo yote yanafanyikiwa, kwa sababu unaweza ukataka kizazi, yani kile kimfuko mtoto anatoka, ukipata mpaka upate kwa mtu anayezalisha hospitalini, unaongea na nesi na, ama nesi unakuta ni mshirika, anakuambia nitakileta tu. Kwa hiyo unapomaliza kujifungua unamuona wewe, si unakuwa na maumivu yako, yeye anabeba anapeleka huku. Kwa hiyo usikubali umezaa eti nesi aende kukitupa, beba mwenyewe ukatupa unakojua, ama ukafukie ile kitu. Ndiye maisha yako wewe na ya mtoto wako, familia yako. Akishakamata kile kitu anaweza akakwazindika nyote, akawamaliza hapo nyote nyote, akawamaliza.
Jamani, mnamuelewa huyu? Mnaelewa au mna njaa? Palipo Bwana njaa inakimbia kabisa. Hebu niambie, ukitaka kumfunga mtu miguu ivimbe kama huyu bwana asitembee,
Unamfunga. Hakuna kitu kinachoshindikana kwenye zile nchi.
Unamfanyaje?
Ndo nasema kwamba hivyo sana sana vinakuja kwenye mambo kama ya wivu.
Wivu.
Unaona, kama wivu, aidha mwenzako ana kazi nzuri, ana watoto kasomesha, unataka umkomeshe asiweze kufanikiwa. Kitu kidogo sana. Kitu kidogo sana. Ukipata bingo bingo, bingo bingo unalijua embingo ama litete. Ukipata vile vitu ni vibaya sana, vibaya sana.
Vitete ni nini?
Vibaya. Embingo, ensagazi. Matete haya.
Matete, ni matete yale.
Sasa kuna bingo, kuna tete. Sasa ukipata bingo lile baya.
Unaichanganya.
Unachanganya ile.
Alafu unampaje huyo?
Huyu unamtega.
Kuna siku ile naonyesha vile vinyoya vile. Kuna kinyoya ambacho ukichanganya na hiyo bingo bingo, kuna vingine tena unaweza ukawa na sanda. Ukipata kama sanda ile nyeupe, kuna wengine wanaweka kwenye sanda nyeupe, wengine wanapenda kuweka kwenye nyeusi kama hivi. Mtu anakuambia kwamba siku nikifa mimi mnifanyie hivi. Sasa kuna watu wengine wanataka wazikwe kwenye vitambaa vyeusi. Aidha yeye yule alikuwa ni mshirikina ama na mambo yake anatambikia sije kuzuru labda familia yake. Sasa kuna sanda nyeusi unaweza ukatafuta ile ukavichanganya na ile bingo, ukachukua na ile nyoya ukavichanganya. Sasa unamtafuta huyu, unamtafuta unyayo tu. Kisha pata unyayo ule ukaupata tu, sana sana wa mguu. Amevua kiatu ukaweka hapo, wewe unaangalia pale alipokanyaga alama kwa kichawi huwa haifutikaji, huwa haifutiki. Ukishaiona umepiga picha umemaliza, hata uende ili huyu atoke uje uchukue ule udongo na hata iwe ni saa ngapi za usiku za mchana, unakuja unachukua pale alipokanyaga. Hata ule ni kwenye jiwe, utakwangua mpaka utatoa ile vumbi ya jiwe ile, utaitoa tu ili uweze kumzuru huyu. Sasa utamtegeshea kwenye mlango. Mlango hakuna mtu anapita kwenye ukuta, anapita kwenye mlango pale, aidha wa nyuma au wa mbele, atapita tu, aidha bafuni, aidha chooni. Sehemu hizo ngapi hawezi kuzivuka tu, atapatikana tu. Kisha pata zile, unatega ile dawa, kisha maliza kuitega, unaichukua. Ukishaichukua, unakoipeleka, unaipeleka kwenye uvugu wa moto, sana sana mafiga. Unaweka kule chini ya moto kule, unachimbua pale, unaweka kule chini kule. Kisha maliza pale, we ni kuletaga moto wako. Hata kama una mwanamke anawasha bila kujua tu, ule moto ukiwaka tu kule, ngoma inatanuka mle ndani na vimba. Kisha vimba mle ndani, hata kucha unaweza ukaichomoa amo kwenye mguu wake. Hawezi kutembea, atatembea na nini? Hawezi kutembea, atakuwa Yaani hawezi kutoboa, atakuwa ni wakulialia, atakimbia huku, atakimbia huku, atakimbia huku.
Na miguu inawaka moto.
Sasa na kitu kingine mimi ambacho kinanikela kwenye mambo hayo, yaani ilikuwa inaniuma sana kumfanyia mtu, alafu unaona anavyo wewe unajua sasa kwamba mimi ndo nimefanya, lakini kwa sababu uko chini ya sheria inabidi ufate tu, ukikataa adhabu unapewa. Ndo kama hivi mnatuona hivi Unaona?
Jamaa. Kwa hiyo mtu anatembea kama bata hivi.
Yaani hawezi kutoka hata mara alipo.
Ule moto akichemsha kwenye mafiga naye anachemka.
Yaani kosa ukiwasha ule moto ugonjwa kule unaamka. Na maana asubuhi alikuwa anatakiwa amke, labda anawahi kazini. Hata kwenda, kwa hiyo kule kwenye kazini kule ilikuwa inatakiwa afika ana saini. Hiyo siku hajasaini. Kwa hiyo anapunguza spidi yake kule kwenye kazi. Kama alikuwa anaenda kwenye biashara, labda alikuwa anaona auze 50,000, hatauza vile ilivyokuwa inaingia. Unaona? Kama alikuwa na yani chochote kile ambacho wewe unamuonea hapo yule mtu, kwa sababu asilimia kubwa ya ushirikina ni kufelisha mwenzako ama kumkatili mwenzako ama kumtoa kama hivyo.
Wivu.
Ndivyo, hakuna mo faida ambayo unasema kwamba nitapata ile kitu, unapata kina level yao. Hata iwe ni nguo kama hivi nimevaa, itafika wakati itanigeuka nguo hii, itarudi kule. Kwa hiyo hakuna kitu ambacho kina faida, ni yale ya kudanganyana tu kwenye macho kuangalia, basi tu ni mateso tu.
Kazi ya shetani haina faida, ni wivu. Ukifanikiwa yeye akuroge tu afa apate chochote, lakini wewe ndio unabaki unaathirika. Ndio maana wachawi ni watu hatari. Usiache mwanamke mchawi aishi, maandiko yanasema hivyo. Ndio maana walipigwa marufuku wakati huo. Kwa hiyo wivu, ukiwa na wivu kwa mwenzio ni tabu sana. Kaolewa, mwacha olewe. Kabarikiwa, mpe hai. Kaoa, mwacha oe. Kama amekutangulia kwa mwanamke ulikuwa unahisi atakuwa mke wako, yeye yeah, akakuwahi, rizika. Siweze kukasirika. Ulikuwa unafikiri ni kijana wako, ufundi mitambo huyu atanioa, ukashangaa ameoa mwingine. Usiame kanisa, tulia. Ujue ya kuwa wa kwako ulipotea njia. Amina. Sio umvalie sare alafu una wivu. Kama una wivu bora ukae nyumbani. Kwa sababu ukienda kwenye ndoa kule atakuumiza sana. Utajikuta mwisho unanyanyua midomo tu. Sasa ya nini? Si bora ukae nyumbani kwako. Wivu unauma. Wivu ni kidonda. Wivu unakosesha raha. Unakuwa na uchungu wa kuua mtu. Ukimuua yule, wewe huwezi kufanikiwa. Ukimuua anayeolewa, wewe huwezi kuolewa. Ndio tabu yake ile. Yule ukimfanyia mabaya, si kwamba wewe utayapata. Basi. Kwa hiyo kama bado na roho hizo za uchungu, ni roho za kichawi. Unatakiwa muombe Mungu kwenye kongamano hili, Mungu akunusuru na roho hizo.
Mwenye masikio mshike jirani yako, mwambie asa wewe. Mchungaji au askofu kafanikiwa, usimwonee wivu. Kuwa nyuma yake, msapoti, kaa kwenye miguu, kwenye mabega yake, uangalie mbele. Wivu hautakusaidia. Wengine ni kanisa moja lakini wanaoneana wivu. Huyu akaja na kasuti yake amekakopa, labda ujue amekatoa wapi. Wewe tayari midomo imeinyosha. Huyu kaja na vunguo nguo, wakati mwingine akili yake ni ya kitoto, kifika saa 6 anabadilisha, saa 12 anabadilisha. Mwache tujue ni utoto, wewe endelea kumtumikia Bwana. Kila akija mwambie mama mchungaji, umependeza. Saa 6 ameleta nyingine, na hii nayo, Mungu akubariki. Kabla ya saa 12 kabadilisha, dada, Mungu una neema. Wenye neema zao msapoti tu. Amina. Wivu ni mbaya. Ukiona mchungaji mwenzio kafanikiwa, ana mfugo wa ng'ombe wa kitimoto, wewe umuonea wivu. Unamwona mwenzio anamipiga, nimejenga kanisa, nimeweka bati 80, wewe la kwako lina 20. Usipate shida. Mwambie Mungu akubariki kama yani umefanya kitu cha ajabu sana. Bati 80. Hii neema uliyopewa namuomba Mungu na mimi ukimaliza kujenga uje unisupport. Lakini tatizo sisi hatufanikiwi. Kwa mtu yote ambaye anaona wivu huwa hafanikiwi. Kaangalia katika Biblia nzima. Wivu hujawahi kumfanikisha mtu. Unakuletea laana. Tumeona maaskofu hapa ni international. Wote tunashangilia kwamba ni Kanani inatanuka. Hatuwezi kuona wivu kwa sababu kimataifa mimi ni wa wapi. Hamna. Huduma inakuwa ni fahari yetu. Amina. Ni fahari ya kanisa. Hatuna haja wivu. Tunawapenda, tunawasapoti. Anaweza akaja mtu kutoka Amerika au Australia akajisikia ni utoto tu. Mimi ni bora. Muone kama mtoto tu kiroho. Hakuna anachojua. Vitu vya kawaida vinaweza kutokea. Tutapanua, wachungaji watakuja. Sio kila wachungaji watakuwa nyenyekevu. Kuna wengine mchungaji utamtoa huko atajisikia kwa sababu yuko Amerika, basi atajiona bora sana kuliko wengine. Ujue ni mtoto kiroho. Tabia hizi ni za kitoto. Amina. Tabia za watu waliokoka kabisa. Mwenzio ana gari kubwa V8 na wewe una kagari kaviti. Usipate shida. Amina. Usione wivu kwamba nakuzuia usipite hapa. Umekaa katikati ya barabara. Gari kama ikimbii, give way, mpe mwenzio nafasi aende. Mimi gari yangu siwezi kushindana na huyu. Washa taa nikata kushoto, mwambie pita, mheshimiwa. Lakini wako watu wanakaa katikati ya barabara. Kwenda aende, ana katoyo. Lakini amekaa katikati ya barabara. Wivu wanangu ni mbaya. Kama ni mchungaji, ni askofu mkuu, ni askofu wa kati ama askofu wa kanda, ukiwa na wivu utakusumbua, hautakupa amani. Unaweza kulala vibaya kabisa. Unao unasonya mpaka usingizi unakuchukua. Wanaokuta umelala mdomo huko juu. Kumbe mshike jirani yako mwambie acha wivu mtumishi. Ndio. Hebu nimalize na hili kwamba unamfanya mtu mtoto wa shule awe sifuri, asifanikiwe kwenye maisha, msaidie mamake. Aende apotelee huko, awe gangster, awe mtu wa kuvuta bangi na nini. Unafanyaje kule?
Hivyo vitu kwanza unaangalia uzazi wa baba yake. Ukishapata uzazi wa baba yake tayari unaweza kufanya chochote kile kwa yule mtoto. Naangalia baba yake kwanza ni vitu gani anavyovifanya, anajishughulisha.
Kama babake anajishughulisha ni mpambanaji, hapo tayari ujue uzazi wa yule bwana anazaa utakuwa na ufahamu fulani. Kwa hiyo utaanza kumteka kwanza mzazi, ndio unakoanzia hapo. Mtoto mwanzoni atazaliwa vizuri, ana akili vizuri, lakini kufika darasa la 3 la 4 hawezi kuendelea mbele, atabadilika kwa sababu ulishaanzia kumtega baba yake huko, kumziba huko. Babake si ndo anamzaa yeye, kwa hiyo utaanza kumtega baba yake tu. Ili ukishamfunga baba yake, yule mtoto hataweza kufanikiwa. Aidha kama hujapitia kule, kwa sababu mtu anayekutafuta hivyo ni mtu unayekuwepo naye kwa ukaribu kuanza mapema kwanza. Lakini kama ni mtoto mwenyewe, unamtaka mtoto mwenyewe, unaangalia bidii yake, utamkamata kiurahisi. Kwenye daftari tunapeana kula mandazi, tunapeana kunywa maji haya, soda, sijui nini, umekuja na kaela, una mtoto unanunua, unampa, anakula. Hapo hapo tu utavikamata tu, ufahamu wake utauteka, utaufunga kwenye kopo kama ni kopo, kama ni kwenye mfuko, sehemu yote unataka, utammaliza tu, mtoto hawezi kuendelea. Labda unamwachia ufahamu wa kwenda shule kusikiliza mwalimu, lakini ule ufahamu wa kusema kwamba ataelewa kinachofundishwa haiwezi kuwezekana, haiwezi. Unamfunga, ndio unamfunga.
Sawa, labda nyinyi mnakutanika kwenye vikao usiku?
Inategemeana sasa. Kwa sisi ambavyo tulikuwepo tunafanya kazi ilikuwa ni mara mbili, mchana usiku mnakutana. Lakini asilimia kubwa ni usiku, kwa sababu kuna muda ambapo inatakiwa ukutane na wakubwa zako. Kama nilivyosema kwamba asilimia kubwa matajiri unaowaona hapa, asilimia kubwa walio wengi sio halali zao, kwamba angalau mtu amezaliwa ameanza chini anateseka, kwamba unamuona huyu alikuwa anajishughulisha, kwa pesa zake amezitoa hapa. Hapana. Asilimia kubwa ni mtu kujiegesha sehemu akainukia pale pale tu kwamba ameanzia hapa. Hapana, ni uongo. Asilimia kubwa walio wengi wako huku. Sisi tulikuwa tunaona na kutana nayo kabisa. Unamwona mwingine unamjua kabisa. Kumbe ujamaa gari zile tunapandaga sio za haki. Kumbe ndio hivyo. Kwa hiyo walio wengi mambo ni mengi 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 ambayo sio ya haki. Tunakutana usiku kweli. Kwa hiyo mnapanga mikakati. Sasa kama sisi kafara yetu ilikuwa ni mpaka tarehe 30. Yaani inapofika tarehe 30, sio 28, tarehe 30 ndio kafara inatoka. Kwa hiyo napangiwa kama naenda Morogoro inatakiwa niende. Kitendo cha muda wa lisali moja ambao wewe unafanya kwa muda wa lisali moja kazi unasikia umechoka, lakini mimi muda wa lisali moja naweza kufanya kazi ambayo unaweza ukapewa ukafanya miezi 6 au mwaka. Kwa muda wa lisali moja naweza kwenda nikafanya tukio na nikarudi nikakaa hapa tukashia chakula mchana vizuri tu pasipo kujua nimetoka hapa nimefanya nini. Kwa napeleka kwenye yale mazingira ambako ndo nakabidhi kafara yangu pale, shamba za kutoa kule, anaondoka hivyo.
Haya, hadithi ni nyingi. Mna njaa tuendelee. Kama mmemsikia vizuri, anasema kuna kizazi cha watu wenye bidii, familia yake yote itafanikiwa kwa sababu inatoka kwa yule mzazi. Bidii ya maarifa kinakuwa bright. Kuna kizazi ambacho ni zezeta. Tangu mapema mzazi wako ni zezeta na wewe unakuwa kama hajaenda shule na wewe akusomeshe kabisa. Wewe uko na unakuwa hivyo, mnakuwa hivyo wote wavuta bangi. Amina. Kwa hiyo ndio maana hata wakati wa kuoa lazima uchague ukoo, mbegu, udongo mzuri. Mnapotakiwa kuchagua, unatakiwa kuchagua na hayo pia kuyafanyia vetting, kuyafanyia utafiti. Ukiolewa na mtu ambaye hana bidii, hautatoboa, hautatoka. Amina. Hautafanya nini? Wote mnakuwa mazezeta hivyo. Mshike mkono jirani yako, wewe unatoka ukoo gani wewe? Ule uzezeta hata ukipewa kazi ya Mungu haiendi. Huna bidii yoyote, ni zezeta tu. Unataka kusaidiwa wakati wote kelele, hawanisaidii, hawana huruma, uongozi mbovu, vitu gani? Zezeta. Na ndio inasababisha mambo yako yasiende. Fanyeni utafiti kwanza, kwa nini mambo yaendi huko kwenye kizazi chako huko. Mgeukia ile nyuma, mwambie wewe ukoo gani wewe wazezeta?